Ya ajabu, yatisha kama nini. Umeinuliwa kuliko mataifa yote, Bwana weza yote, matendo yako makuu ya ajabu, yatisha kama nini. Umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani,
ya milima, matendo
matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
ya ajabu, tisha kama nini. Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
Baba, ni Baba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, Mungu. 1, 2, 3, aha, 2, aha. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Mbingu zashuhudia wema wako na fadhili zako. Hey, wewe ni Baba yangu, wewe ni Mfalme. Aha, 1, 2, 3, aha, aha, aha. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aha, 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 aha. Hey, wewe ni Baba, Baba, ni Baba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu, ni Mungu, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba, ni Baba. Samba kwa ushindi, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, ni Mungu,
ni Mungu mweza yote, ni Mungu, ni Mungu.
ni Mungu.
Twende tena, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba.
Baba. Hallelujah. Amen. Amen.
Sante kwa sababu nami mtoto wako umenipa kibali ili nifundishe neno lako jioni ya leo. Sante kwa sababu unalo neno kwa ajili ya maisha yetu. Jifunue kati yetu kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Na jioni ya leo tunapoendelea, nataka nikufundishe kwamba kumbuka imani yako ulionayo ndani yako, hiyo ndio itakayotumika. Bwana asifiwe. Kumbuka imani yako itatumia kile kidogo ulicho nacho kufanya mambo makubwa. Kristo apewe sifa. Imani ulionayo itatumia kale kadogo uliko nako kuhakikisha mambo makubwa yanatokea. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya yale yasiyoonekana. Kwa hiyo kale kadogo uliko nako, kiwango chako cha imani ambacho kiko ndani yako kinaweza kikaongeza hicho kidogo nacho kikawa kikubwa. Yawezekana una ndoa yenye migogoro. Kwa hiyo ndoa unayo, Lakini ndani ya ndoa kuna migogoro. Kwa unaweza ukatumia imani ulio nayo kwa ndoa hiyo hiyo, na hiyo ndoa ikaonekana muujiza kwenye maisha ya watu wengi. Yaani kidogo ulicho nacho kinaweza kuzaa kikubwa kwa sababu ya imani ulio nayo. Kuna watu wengi duniani wanajidharau. Mi siwezi kuomba mimi. Mi siwezi Bwana. Mi siwezi kufanya hivi. Unajua mi siwezi. Wale waliohudhuria semina wanaelewa. Tumejifunza vitu vingi na mifano mingi ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Maana Biblia ndio mlinzi wa kwetu kushoto na kulia. Tukitaka kutembea Biblia inatukamata, inaturudisha. Kwa hiyo tumejifunza watu wengi kwenye Biblia waliotumia kidogo walichokuwa nacho. Mfano, tulijifunza habari za Yeremia. Yeremia anaambiwa, nimekuita uwe nabii kwa mataifa. Akajitetea kwamba mimi ni mdogo. Lakini kwa sababu Mungu anaanza na kidogo hicho hicho ulicho nacho, kile kile kidogo cha udogo wa Yeremia, Mungu alianzia pale pale. Anamwambia pamoja na hayo, wewe ni nabii wa mataifa na utafanya mengi makubwa. Wasomaji wa Biblia wanaufahamu utumishi wa Yeremia. Kwa hiyo kadogo uliko nako kwa imani kanaweza kakazaa makubwa. Kristo apewe sifa. Nilikwambia juzi, inategemea ufahamu wako, unafahamu nini? Kile ambacho ufahamu wako unajua, uwe na uhakika ndicho utakachokiishi. Kwa imani yako ndogo ikijua kwamba nina kitu kidogo, halafu ukaanza kuongeza kiwango cha imani, kwa sababu unaufahamu, unajua kwamba Mungu anaamini na anathamini hichi kidogo nilicho nacho. Kwa hiyo unaanza kuongeza kwa imani, unaanza kuongeza maombi, unaanza kuongeza nguvu ya kumtafuta Bwana, unaanza kuongeza nguvu ya kumpenda Bwana. Kile kidogo kilichoko ndani yako kitakuwa kikubwa. Mwambie jirani yako, inawezekana hata magumu unayopitia yakaisha. Inategemea. Mwambie inategemea unafahamu nini. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Injili ya Mathayo sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 15. Injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Bwana apewe sifa. Kidogo ulicho nacho ni mtaji kwa imani. Bwana asifiwe. Kidogo ulicho nacho ni mtaji wako kwa imani. Habari ambayo nimeisoma inamhusu Yesu mwenyewe. Kristo apewe sifa. Wakati anafanya huduma za Injili, amepita huko na huko. Alipofika mahali hapo, Amefanya mkutano, halafu ni jioni, anawaambia wanafunzi wake wapeni chakula. Wanafunzi wanasema tutawapa nini wakati hakuna chakula, hapa ni nyika, halafu ni jioni. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, imani inayotenda kazi ndani ya mtu ndiyo imani inayoweza ikaleta mabadiliko ya kile unachokitaka. Usione ulichonacho ni kidogo, ni kidogo kwako, lakini Mungu anakithamini sana. Yesu alipoziita mbingu kwa habari ya mikate mitano na wale samaki, maandiko yanasema, rudisha nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Anasema hata kulipokuwa jioni, panda mbele. Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda mjini, panda mbele. Panda mbele. Anasema ila mikate mitano na samaki wawili. Halafu akasema nileteeni, kwa ujasiri kabisa. Nafikiri wakati nafundisha nilikwambia hivi, silaha mojawapo ya maisha ya ushindi kwa Mkristo ni pamoja na ujasiri. Ni silaha moja kubwa sana. Ukiwa na ujasiri wa kile unachokiamini, uwe na uhakika ndiyo Mungu anaanzia pale kwenye kile unachokiamini. Lakini sasa shida tulionayo kwenye kanisa, watu wanaamini kweli Mungu yupo, lakini hawana ujasiri wa kuyavaa mambo magumu kwa sababu ya kujidharau wenyewe. Watu wengi hawajiamini kwenye mambo ya kiroho. Na nikwambie siri kubwa ya kuto kujiamini ni kwa sababu ya pia watu wengi kuishi maisha ya dhambi wakati wanajiita Wakristo. Huwezi kuwa na ujasiri mbele za Mungu kama ndani yako kuna dhambi. Huwezi, hata ungefanyaje. Kinachowakwamisha watu wengi, hawana maisha ya utakatifu. Wanamtaka Mungu na nguvu zake aliye mtakatifu kwenye imani ndogo ili afanye makubwa, lakini hawana mpango wa kumtaka huyo Yesu na nguvu zake. Hawana mpango wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Utachoka. Unataka kuishi salama duniani, haleluya, na ukaishi salama mbinguni, jifunze kumjua Mungu. Jifunze kumjua Mungu. Duniani kuna vitu vya ajabu sana, na usipojua utaishi kama mtumwa, wakati ni haki yako kuishi maisha ya utakatifu. Kuna mtu tulikuwa tunamhudumia hapa. Usije ukafikiria kila aliyebarikiwa duniani au aliyefanikiwa duniani basi ni Mungu amesababisha akafanikiwa. Futa hiyo. Unataka baraka za kimungu, jifunze kumjua Mungu. Wakati tunahudumia yule dada, likalipuka pepo. Pepo linasema tumemshikilia kwenye maduka ya mume wake. Kwa nini? Ili mume wake afanikiwe sana. Mlifanyaje? Mume wake alienda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga akamzika kaburini. Kwa hiyo yuko kaburini.
Ili iweje? Ili mume wake afanye biashara. Nakwambia utaolewa, utaishi kama mtumwa, halafu mume wako anajua alichokifanya huku duniani. Mnanielewa nyewe wanawake? Maana wanaoonewa sana ni wanawake, halafu wanawake ndio wajinga. Ukiwaambia njoni tuombe, niko busy mimi, niko busy. Wakati huo umefanywa ndondocha. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Tukapiga pepo la kwanza likaondoka, likaja lingine. Mimi ndio nilikuwa nimemweka kwenye kaburi ili aendelee kukaa kule kule. Baadaye unauliza mtu, anakwambia kwa kweli yule baba alinipeleka kaburini. Tulipofika kwa mganga, nikaingizwa kwenye nyumba fulani, nikapitishwa na pale, nikapitishwa na hapa, nikalazwa chini namna hii kama maiti, nikafunikwa na kitambaa cheusi. Yesu akatazama mbinguni. Alipotazama mbinguni, akabariki ile mikate, akaimega. Jifunze kuziangalia mbingu kwenye kidogo ulicho nacho. Katika hicho hicho kidogo Bwana ataingilia kati, atakibariki, kitakuwa kikubwa. Jifunze kumtafuta Bwana bila kuchoka. Alipoangalia mbinguni, anamega ile mikate kuwapa wanafunzi. Biblia inasema wakalisha makutano watu 12,000 wakala 5,000, na vikapu 12 vikaokotwa, mabaki yaliyobaki. Kwa Mungu kuna kila kitu. Imani yako ndio itakayokusaidia uishi kwa ushindi duniani na kisha uingie mbinguni. Usitamani kuishi duniani halafu bila kuwa na future ya kesho yako. Kuna watu wamefanikiwa sana hapa duniani. Usichoke na mafanikio ya watu ya kimwili. Ukiambiwa namna ambavyo amefanikiwa, utaihama dunia. Utaihama dunia. Usitamani tena kuishi duniani. Lakini imani ndogo tuliyo nayo inaweza kutupandisha kwenye makubwa tusiyoyajua. Jifunze kumjua Mungu katika roho na kweli. Jifunze kumtafuta Mungu bila kuchoka. Ngoja nikusomee mistari mingine haraka haraka, alafu twende tukaombe. Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 17. Kile kidogo ulicho nacho unaweza kukiatamia kwa maombi, unaweza kukiatamia kwa imani, unaweza kukiatamia kwa kufanya kazi ya Mungu bila kuchoka katika roho na kweli. Maana sio kila anayefanya kazi ya Mungu basi amefanya kazi ya Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa kama unaimba kwaya wakati huo wewe ni mzinzi, hivi ni kweli unafanya kazi ya Mungu? Kristo apewe sifa. Tunza imani ndogo ulio nayo ili ikue. Hakuna kitu kinakuwa bila kutunzwa. Kila kitu kinalelewa, kila kitu kinatunzwa, kila kitu kinataka ulinzi, ndio kitastawi. Sasa weka imani unako kukastawisha utaki. Tukihubiri injili mnatuchukia, tukisema ukweli mnatuona wabaya, mnatutengenezea na vikao, wakati tulichosema ni kweli. Kristo apewe sifa. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, tena huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, Na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kidogo ulicho nacho ni mtaji. Mwambie jirani yako, kidogo ulicho nacho ni mtaji, kitakupa kikubwa. Hakuna kikubwa bila kidogo. Daudi ni mmoja wa watoto wa Yese. Wale wakubwa kina Eliabu walikuwa vitani, kwenye vita wakati wa Goliath. Wamepigana vita wakachoka, wakakaa mahali wanawaza vita, maana Goliath amewazidi nguvu. Lakini Daudi hakwenda vitani, yeye alikuwa anachunga kondoo wa baba yake. Kristo apewe sifa. Siku moja Eliabu akamwambia, hebu nenda ukacheki ndugu zako vitani. Kwa Eliabu akatoka, nani? Daudi akatoka kwenda kucheki ndugu zake vitani. Akakuta wamekaa kwenye mti baada ya vita. Akasikia wanajadili kwa habari ya vita na ile zawadi ambayo mfalme amekusudia kuitoa kwa yule mtu ambaye atamuua Goliath. Daudi ikakliki kwenye kichwa chake kwamba kumbe atakayemuua Goliath ana zawadi. Kristo apewe sifa. Akawatuma wajumbe kwa mfalme Sauli, akamwambia, mwambieni Sauli, nina uwezo wa kumuua Goliath, nina uwezo. Sauli akaambiwa, akakaa kikao na Daudi. Bwana asifiwe. Daudi anasema naweza kumuua Goliath. Sauli anasema, Daudi, wewe ni kijana mdogo. Goliath ni mtu wa vita siku nyingi. Huwezi kupigana na Goliath wewe. Huo uwezo huna. Yawezekana kuna watu wamekudharau kwenye biashara yako kwamba hutakaa usogee. Yawezekana kuna watu wamekudharau kwa sababu ya mfumo uliokuwa nao wa maisha ya dhambi. Yawezekana kuna watu wamekudharau kwenye utumishi ulio nao. Unatakiwa kuwa na imani kama ya Daudi. Daudi hakujali kwamba yeye ni mtoto mdogo. Daudi hakujali kwamba hajawahi kwenda vitani. Daudi hakujali kwamba Goliath ni mtu wa vita siku nyingi. Bwana asifiwe. Akamwambia Goliath, nani? Sauli, mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja wao. Kwa nini? Ameyatukana majeshi ya Bwana. Hasira ya Mungu ikawaka ndani ya Daudi. Hasira ya Mungu isipowaka ndani yako kwa sababu ya mfumo mbovu wa maisha ulionao, hutakaa utoke. Hutakaa utoke. Hasira ya Mungu isipowaka kwa sababu ya matukano yanayoendelea kwa sababu ya utumishi ulionao. Na hamna kitu kinatuua kanisa la leo kama kudharauliana. Huwaga ninasema light, Mungu angekuwa hajaniita nikasimama kwenye lango sawasawa, leo nisingekuwa mhubiri. Kati ya watu waliochomwa mawe na mikuki na kila aina ya silaha, kila aina ya maneno, na mimi nimo. Lakini umeshika nini mkononi mwako? Ukijua ulicho nacho na unachotaka kitokee, maneno ya watu hayatakukatisha tamaa, maneno ya watu hayatakurudisha nyuma kwenye utumishi, maneno ya watu hayatakufanya uache kuomba. Vita ikiinuka hutakimbia kanisa, vita ikiinuka hutakimbia kwaya. Kwa nini? Goliath yupo kwa ajili ya kutukana, acha atukane, lakini iko nguvu ndani ya Daudi ambayo itasimama kupambana na Goliath. Sikiliza nikwambie, alichokiweka Mungu ndani yako hakuna mtu anaweza akapambana nacho, ikiwa tu unafahamu wewe ni nani.
Daudi anamweleza CV Sauli, anamwonyesha CV, anamwambia sikiliza, nina CV hii hapa. Alikuja simba nikapiga, akaja dubu nikalarua. Imani yako ndogo ndio CV yako ya kumuonyesha shetani. Shetani, sikiliza, sikiliza, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, mimi lazima nitumike. Unaniletea maneno ili nitoke kwenye kwaya, sitoki. Maana ninachokijua kwenye kwaya hakuna watu wanapigwa vita kama waombaji. Utaniambia nini? Mimi ni mwanakwaya, niliimba kwaya miaka mingi sana. Hakuna maneno yanaumiza watu kwenye kwaya kama watu wanaojifanya waombaji. Tunapewaga na majina. Hampo hapa mliopewa majina? Unapewa jina ili uzile. Ukizila umpe shetani nafasi ya kutawala. Unanielewa wewe unayeziraga ziraga kwenye kila kitu? Kati ya mtu ambaye nataka niseme naye leo ni wewe hapo mwenye tabia ya kuzira kwenye kazi ya Mungu. Ukiguswa kidogo na kanisani siendi. Ehe, ukiacha kuja kanisani unamkomoa nani? Maana Mungu hana hasara wewe kutokuja kanisani. Aliwaambia wale jamaa waliomwambiaga siku hiyo, Yesu, Yesu, waambie hawa watu wanyamaze, wanapiga kelele. Anatumiaga hata mawe. Kwa hiyo usilete kiburi mbele za Mungu. Daudi anamwambia Sauli, mie wakati niko porini nachunga mbuzi wa baba, alikuja simba anyang'anye mbuzi, nilikamata nikalalua, akaja dubu nikakamata. We kaa kwenye nafasi yako, kaimani kadogo uliko nako kachochee hapo hapo, chochea kuni kila siku. Ulikuwa nazo 3, ongeza zifike 4, zikifika 4 ongeza zifike 5, ikifika 5 ongeza zifike 6. Usikimbie mahali paliko na vita, ng'ang'ania mpaka uone matokeo yamezaliwa. Daudi angeogopa kama kanga zake kwamba mimi kwanza ni mdogo wa mwisho huko, hii vita nitaiweza. Asingepigana na Goliath, angeendelea kutukana. Wale mnaozilaga kwa mfano kwenye kwaya wana maombi, mkiondoka kama mlikuwa mnapambana na roho ya uzinzi mkazila mkaacha, ina maana mmeruhusu pepo la uzinzi liendelee kukaa kwenye kwaya. Linajitanua sasa, lilikuwa na spidi ya 50 linaongeza zinakuwa 200. Kila mtu kwenye kwaya anakuwa mzinzi. Unakemeaga pepo la ulevi. Ukikemea ulevi watu wanakuinukia. Maana Eliabu mpaka leo yupo, alimwambia Daudi, nakujua kiburi chako wewe, nakujua kiburi chako. Umekuja ili uvitazame vita, ili mradi tu uonekane na watakusema sana. Hujaanza wewe kusemwa. Imani yako ndio ushindi wako. Alichokuwa nacho Daudi ndicho kilichompa ushindi. Ona mstari wa 32, mstari wa 40, samahani. Mstari wa 40 Biblia inasema hivi. Kristo apewe sifa. Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe matano laini katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wake wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi, akamdharau. Mwambie jirani yako, akamdharau. Bwana asifiwe.
Una habari, usipojijua shetani anakudharau, halafu anakudharaulisha pia kwa watu. Haleluya. Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Wewe una sura nzuri halafu unaenda vitani. Hiyo ndio tafsiri ya nani, ya Goliath. Yaani aka kakijana kenye kwa kekundu, kana sura nzuri, halafu kanakuja vitani. Dharau za namna hii zipo. Atatuambia nini yule, hata hela yenyewe hana? Bwana asifiwe. Atatuambia nini sasa? Atatuambia nini? Umeshika nini mkononi? Muulize jirani yako, umeshika nini mkononi mwako? Haleluya. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Jana niliwafundisha kwa habari ya Mungu, si ndio? Rudisha pale nyuma. Niwafundisha kwa habari ya Mungu kwamba penye M kubwa tunasema kwa habari ya Mungu Jehova. Unaona hiyo miungu hapo ilivyoandikwa? Sio Mungu Jehova. Hiyo ni miungu na M inaanza kwa M ndogo. Mimi nasema Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa msituni. Maneno ya shetani mengi. Kwani nasema huo? Umeshatishwa mara ngapi na maneno mpaka ukaiacha imani? Na nikwambie, kati ya silaha kubwa ambayo imewaweza Wakristo wengi ni maneno. Ni maneno. Shetani anaachilia maneno yakitua kwenye moyo namna hii, yanakuumiza, unasikia huko moyoni kuna fukuta ndani. Huwezi kuvumilia ukasema hii ni vita ya kiroho. Vyovyote vile utatamani na wewe ujibu kwa mdomo. Daudi hakujibu. Toka tumeanza kusoma maneno ya Goliath kibao. Yaani nataka uyatafakari hayo maneno ya Goliath kwa Daudi. Kwako yameshakuja mangapi ya kukukatisha tamaa na kukuchosha? Haya yalikuwa ni maneno ya kumchosha Daudi kwamba we njoo nitakuua, alafu nyama yako nitawapa ndege wale. Usichoke tu. Na wakati huo Sauli alishakukatisha tamaa kwamba Goliath ni mtu wa vita, we vita hujui. Fikiria una jambo, unakwenda kwa mtu wa kwanza anakuvunja moyo, unakwenda kwa mtu wa pili anakuongezea maneno, unakwenda kwa mtu wa tatu anaongeza maneno. Na shetani akishajua wewe ni mdhaifu kwenye maneno, atakutengenezea kila style ya mtu wa kukuvunja moyo. Kila utakakoenda utarudishwa nyuma na maneno. Kila utakakoenda, mwisho wa yote, na kanisani siendi. Kwa nini? Maneno yamekuzidi umri. Kale kaimani kako kadogo kamemezwa na Goliath. Wangapi tumemezwa na maneno ya Goliath? Wewe ni kijana tu mwekundu, njoo unanijia na fimbo, Bwana asifiwe. Unajua mimi ninavyoongea nataka utafakari kwako. Yameshapita mangapi yakataka kukufanya uache imani? Mangapi? Tena maneno ya kanisani yanaumiza. Yakiingia kwenye moyo yanakuwa kama mshale. Sio sababu ya kuleta chokochoko. Sio sababu ya kuleta magomvi. Wewe ni chanzo cha amani. Wewe ni chanzo cha mabadiliko mahali palipo na mabaya. Israeli walikuwa kwenye mabaya. Daudi peke yake alisimama kwenye lango akasababisha amani kwa taifa la Israeli. Lakini leo kwenye makanisa yetu jambo likianza halina amani, wote tunaongeza misumari, wote tunaendelea kulichochea, Wote tunawasha moto. Hakuna hata mmoja anayeweza kusimama akasema huyo Mfilisti anayeyatukana majeshi ya Bwana aliye hai, leo nitapambana naye ili kurejesha amani ya taifa la Israeli iliyoharibiwa na huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayeyatukana majeshi ya Bwana. Wejiulize, kazi ya Bwana inatukanwa kwa kiasi gani? Na wewe uko hapo hapo ambaye Mungu amekuweka usababishe amani ije. Imani unayo yako mawe matano. Tunalo jina la Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunalo jeshi la malaika, tunaye nguvu ya Roho Mtakatifu, yuko Mungu Baba kutusaidia, tunayeweza kumtumia kwa imani akaingilia kati. Fanyika sababu ya amani, usikubali kufanyika sababu ya jambo bovu mahali popote unapokuwa. Fanyika sababu ya mabadiliko ya kimungu kwenye ndoa yako, fanyika sababu ya mabadiliko ya kimungu kwenye ukoo wako. Daudi alisimama akaisaidia taifa la Israeli. Mahali Mungu amekuweka, umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini mahali Mungu amekuweka? Kitu gani cha kimungu kimetokea kwa sababu yako? Kitu gani cha kimungu kimezaliwa kwa sababu ya imani uliyowekewa ndani yako? Au umekuwa chanzo cha kuwavuruga watu? Umekuwa chanzo cha kuivuruga ndoa ya kwako? Umekuwa chanzo cha kulivuruga kanisa? Umekuwa chanzo cha kuvuruga kwaya yako? Wewe ndiye sababu ya magomvi yanayoendelea kwenye kwaya. Daudi akasema huyo Mfilisti asiyetahiriwa naye atakuwa mmoja wao. Unaruhusuje Mfilisti asiyetahiriwa akae katikati ya mahali ulipo? Unaruhusuje? Na wakati Mungu amekupa imani ndogo ya kuanzia, unaruhusuje shetani ajitape katikati ya kanisa unaloabudu? Unaruhusuje shetani apate nafasi ya kutamba katikati ya wa mataifa kwamba nimewaweza, hawawezi chochote, mimi ndio nina nafasi? Kwa nini shetani atambe katikati yetu wakati tunayo imani ndogo? Daudi akaenda kwa Goliati akiwa amebeba mawe matano, akasema na huyo Mfilisti asiyetahiriwa naye atakuwa mmoja wao. Huwaga unasimamaje wakati mambo yanapotaka kuharibika? Au wewe unapoona yanaharibika na wewe unachochea moto wa uharibifu ili yaharibike? Wakati Mungu anakutazama, wewe ni Daudi wa leo, wewe ni Daudi wa familia yako, wewe ni Daudi wa kanisa lako, wewe ni Daudi wa ukoo wa kwenu. Haijalishi kuna mambo yameharibika. Wafilisti walikuwa wamewatawala Israeli, mambo yaliharibika kwa taifa la Israeli, hayakuwa salama hata kidogo. Walifika mahali wakawa wanalia, lakini Mungu anamuinua Daudi peke yake, tena mtoto mdogo. Filisti mwenyewe anamuita anasema ni mwekundu, halafu kijana mzuri, usijidharau kwa namna ulivyo. Hivyo hivyo Bwana anataka kutumie, ibebe imani iliyoko ndani yako, itumie kama mtaji wa kuanzia. Daudi anamwambia Sauli, mtumishi wako alimuua simba na dubu. Lingia kile ulicho nacho, jivunie kile ulicho nacho. Watu wengi huwaga tunaongezea magumu kwa watu badala ya kuwasaidia watu watoke kwenye mabaya. Wengi wetu tumekuwa sababu ya watu wengi kuishi maisha magumu. Rikarabosaka rindorobosa ya masiki. Yesu